Runinga Citizen, Lamu.
Kwingineko, akina mama kutoka jamii ya wafugaji ya Wasamburu wameendelea kukumbatia mapambo ya shanga kama utamaduni wao licha ya kuwepo kwa mkengeuko wa maisha na tamaduni za kigeni. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaeleza zaidi kuhusu juhudi za kina mama hawa za kuhakikisha tamaduni hiyo inasalia.
Ni akina mama wa jamii ya wafugaji wa Samburu, kila mmoja amevalia mapambo ya shanga, iwe shingoni, kichwani au mguuni. Kwa kweli mapambo hayo yanawapa muonekano nadhifu, wakubwa kwa wadogo. Je, ni kwa nini wanathamini shanga?
Tena wanajaribu kutengeneza in a modern way in their culture, but wamama wanatengeneza tu in a simple way but ikue very attractive, kwa sababu Wasamburu wanaitwa the butterfly people, so wanafaa kuwa na rangi mingi, so ndio maana unaona wako na rangi mingi.
Rosemary Rimaltile anatuarifu yeye ni miongoni mwa wasomi katika jamii na anatuelezea tofauti ya mapambo yake na ya wengine.
Kwa sababu mimi nimesoma kidogo, ndio nabeba hii, sita kubeba mzigo, na ninaweka kidogo ya kushainisha, naweka kala tofauti tofauti ndio ionekane ni maridadi, na nitaweka hizi mashine shine. Sasa nikitembea inaimba imba hivi. Sawa.
Tunaarifiwa mapambo ya shanga yanayovaliwa kichwani ni akina mama waliokolea kwenye ndoa pekee, huku ya shingoni yakivaliwa na akina mama wenye umri tofauti, nao wasichana wakivalia ushanga mmoja tu shingoni.
Hiyo shanga inaitwa shanga ya kichwa na tunavaa kama maridadi, na inavaliwa na wamama ambao wako na watoto wakubwa. Kitambo ilikuwa ni desturi yetu kukaa na hiyo shanga ya kichwa kila wakati, lakini sahii kuna joto, sahii kuna mabadiliko ya joto mingi, so ukivaa sahii unavaa tu wakati wa sherehe.
Mapambo hayo ya shanga ni lazima yavaliwe na kina mama wanapokwenda kwenye sherehe.
Na mama lazima avae shanga ili aonekane.
Ushanga wa kwanza unaovaliwa ndani na kila mmoja kabla kupachika ushanga mwingine juu yake ni mwekundu. Ni kwa nini?
Kitambo walikuwa wanavaa seeds za red kila mahali, ndio ndipo sasa unaona ndani shanga ya kwanza wanavaa shanga ya red, wanavaa shanga ya red kama hii, kila mmoja wao ako na hii.
Ni mapambo yanayowapa mvuto akina mama kutoka jamii ya Wasamburu na kuwatofautisha wasichana wachanga na akina mama waliokomaa kwenye ndoa. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Sesia, Samburu Mashariki.
Kivuko cha feri katika kaunti ya Mombasa ndiyo njia inayounga